Mtazamaji wa J5, bado tuko uwanjani hapa nje, bado tukizungumza na Watanzania mbalimbali washiriki wa ibada ya leo ya kumwaga rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Habari za mchana.
Salama.
Kwa majina yako jitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Roselina Daniel.
Roselina, taarifa za kutangazwa kifo cha Rais Magufuli ulizipata saa ngapi, ukiwa wapi?
Nilizipata jana asubuhi nilipofika kazini, ndipo nilikuta watoto wako paredi na makamu wa shule akawa anatangaza kwamba taifa limepata msiba na mpendwa rais wetu ameaga dunia.
Wewe unafundisha shule gani?
Christ the King Secondary School.
Nakumbuka mimi wakati nasoma siku hiyo tulitangaziwa kifo cha baba wa taifa. Sisi baada ya kupata taarifa ile, mwalimu wetu wa hesabu wakati huo alitukusanya mahali pamoja, akatufungulia redio, tukaanza kusikiliza nyimbo za maombolezo. Ilikuwa taharuki shuleni, tulilia sana, tukapoteza matumaini. Vipi ilikuwaje kwenu baada ya kutangazwa kwa kifo cha rais? Wanafunzi walikuwa katika hali gani?
Kwa kweli wanafunzi walikuwa katika hali ya majonzi kiasi ambacho kwamba hata walimu wenyewe walishindwa kuingia madarasani kwa sababu wanafunzi walipokea msiba kwa masikitiko makubwa sana.
Na baada ya hapo leo uko hapa kwa ajili ya kuhakikisha, naamini umehakiki, umemuona kweli?
Sijamuona.
Na labda katika mkusanyiko huu naamini ya kwamba kuna kitu labda umejifunza. Hebu muelezee Rais Dr. Magufuli alikuwa mtu wa namna gani?
Kiukweli Rais Magufuli alikuwa ni mchapakazi. Alikuwa ni rais ambaye aliwapenda Watanzania. Alitupigania kwa namna ya ajabu sana. Hasa kipindi cha corona aliweza kututia moyo. Halafu ni mtu ambaye alikuwa na hofu ya Mungu. Aliweza kutuambia Watanzania, mtumaini Mungu. Mungu pekee ndio anaweza kutusaidia juu ya hili. Kwa hiyo tunaona ni mtu ambaye alikuwa tayari kututia moyo tuendelee kufanya kazi, tuendelee kujilinda na kujikinga zaidi na zaidi.
Kuna kati ya mengi ambayo Rais Magufuli ameyafanya, lipi ambalo hasa lilikugusa na utalikumbuka daima?
Amejitahidi sana kuboresha miundombinu Tanzania. Kwa mara ya kwanza tukapata flyovers ambazo hazikuwepo Tanzania. Mikoa mbalimbali imepata kuunganishwa na barabara za lami. Kwa hiyo tunaona maendeleo ya miundombinu Tanzania, rais ameipigania kwa kiasi kikubwa.
Naitwa Helen Philip Turuka.
Helen, wakati huu tunazungumza tayari Rais Dr. John Pombe Magufuli hayupo tena, lakini tunaye mwanamama Samia Suluhu Hassan ambaye amechukua nafasi ya kuliongoza taifa letu. Wewe kwa mtazamo wako unaona namna ambavyo mama anaweza kutupeleka mahali ambapo tulitakiwa kufika na Rais Dr. John Pombe Magufuli?
Mimi naamini anaweza kwa sababu yeye alikuwa ni mwanafunzi wa John Pombe Magufuli. Kwa hiyo mengi ambayo alikuwa anafanya Mheshimiwa Rais na yeye alikuwa anayafahamu. Ninaamini atatenda.
Kuna hofu imekuwepo kwa watu kwamba inawezekana ile miradi ambayo alikuwa ameshaianzisha itakufa tena, haitaendelezwa, hakuna atakayeweza kukemea, hakuna atakayeweza. Vipi matumaini kwako?
Mimi ninaamini miradi itaendelea. Haiwezi kusimama eti kwa sababu Magufuli hayupo, kwa sababu ni system ya serikali. Kwa hiyo ninaamini walichopanga watakimalizia
Ukiwa kama Mtanzania uko tayari kupambana?
kabisa.
Kwa majina naitwa Lightness Sungula, natokea Mbezi Makabe, ni mwanakwaya wa kwaya Mtakatifu Benedikto kutoka parokia teule ya Pande.
Unajisikiaje kuwa Mtanzania unayeongozwa na mwanamke Mama Samia Suluhu Hassan?
Najisikia fahari sana
Una matumaini yoyote kwake?
na matumaini makubwa, kwa sababu kama ambavyo marehemu Rais Magufuli alivyokuwa na imani naye kwa mara ya kwanza, wengine tulikuwa hata hatumfahamu, lakini ile kumuibua tu kati ya wanawake wengi au katikati ya wanaume ilionyesha kabisa kwamba alikuwa anamwamini, na sisi tunaamini kabisa kile ambacho alikuwa anatarajia kukifanya Na ambacho alikuwa amekianza basi Mama Samia atakimalizia.
Inaonekana picha kama tunaweza tukafeli baadaye, labda kuna watu ambao wanaweza wakamwangusha Mama Samia katika utendaji na utekelezaji, na wengine wanahisi kama yale ambayo labda alikuwa akiyasimamia sasa itakuwa yamefika ukomo, sasa maisha yatakuwa huru. Wewe kwako unalionaje hili?
Mi naona si kweli, kwa sababu watu wamefundishwa kitu kikubwa sana na hayati Dr. Magufuli. Kama kuna kitu kikubwa ambacho wamefundishwa ni kutambua thamani ya kazi. Thamani ya kazi ndio ambayo itawafanya kila mmoja kuwajibika katika eneo lake. Kama ni miradi, kila mtu ataendelea kwa sababu anatambua thamani ya kazi. Na kingine alichotuachia kwamba thamani hiyo ya kazi inatufaidisha wote, yani kwamba mtu anatambua kwamba kazi ina thamani, lakini pia kazi hii si thamani kwangu tu, lakini ina thamani kwa jamii nzima. Kwa hiyo mimi sidhani yani huyu ambaye atakuwa na malengo ya kukwamisha au ana nia ya kukwamisha, huyo basi labda mchawi.
Na kwa matumaini yako sasa, wewe kama mama, unaliona taifa letu katika upande upi, mwelekeo upi wakati huu?
Ninaona taifa letu likielekea katika mwelekeo wa mafanikio makubwa, lakini pia kutoa chachu kwa wamama wengi zaidi kuzidi kufanya majukumu mengi na kupambana na kushika nafasi nyingi, na walioko kwenye nafasi mbalimbali kuzidi kujituma ili kumtia moyo rais wetu.